Tusikaa tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wengi wanamsahau Allah subhanahu, wengine wanamsahau hasa, na wengine hawakumsahau, wanasema mimi Muislam na lakini hakuna anachokitekeleza. Allah akikuamrisha jambo hutekeleza, kukataza kitu pia hutekeleza. Sasa kweli, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika yule mwenye kupenda anayompenda basi huwa anamtii. Sasa kweli unampenda Allah, mtii. Mashakil makubwa leo ukimwambia mtu, maanake amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuja kwa njia mbili, inakuja kwa njia ya Qur'an, inakuja kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yote hii ni amri ya Allah na makatazo yake yote inapitia kwa njia mbili. Sasa we Mtume anakukataza kitu kidogo tu na hupate hasara wala hupate shida, na kuna siri ndani yake hatujui sisi, lakini amri inabidi tutekeleze. Mtume anakuambia vaa nguo fundo ilionekana nje, fundo tu ile ya mguu ile inatakana nje. Nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani? Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kasisitiza hii vazi, lakini sisi wakati nyingine maanake itakuja fikra, kwa nini ha? Hatujui, lakini amri tekeleza, unaona ugumu. Sala tunaisali sisi leo, tunasali hapa raka mbili. Mwenyezi Mungu akitufikisha mpaka dhuhur tunasali raka nne, alasiri raka nne, almaghrib raka tatu, alisha raka nne. Hatuwezi kujua ndani ya siri hii, ndani ya ibada hii hatujui, lakini tutekeleze tu yale yote. Nyingine unaweza kustafidi wakati mwingine ukasema kuna mazoezi, lakini kwa nini mazoezi isiwe aina nyingine, iwe namna hivi? Haya ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi tutekeleze, fuate amri. Tusipopata amri tutapata shida sana, tutapata shida sana sana, na pepo haipatikani.